Kugeuka, nimekuta watu wanne ambao wamevaa mask,
Wamefunika nyuso zao.
Wamepiga bunduki juu mara mbili, alafu wameniwekea bunduki. Kwa mwanzoni nimeanza kufikiria kwamba labda hao watu wanataka kuchukua gari yangu au kwa walikuwa wanahitaji kitu. Basi wameniambia lala chini, mimi nimelala chini. Cha kushangaza kwenye sekunde 60 hivi hawa watu wamekuja, wamenibeba na wameniweka ndani ya gari. Sasa baada ya kuniweka ndani ya gari ndio sasa tumeanza hiyo safari. Safari ilikuwa ngumu. Kwa nini wameanza kunifunga? Lakini kabla ya kunifunga wameanza kunivua nguo zote. Kwa kuwa walikuwa wanafikiria kwamba na tracker fulani ambayo ninayo ya tuseme kwenye dakika 20 hivi tayari nilishapelekwa kwenye nyumba.
Na wakati unasafirishwa walikuwa wanakuambia nini?
Yani kulikuwa na kelele ndani ya gari, kulikuwa na kelele ndani ya gari. Hawa watu walikuwa na mabunduki wananiwekea, weka kimya, wananiwekea bunduki juu ya Tayari wameshanifunga uso.
Wamekufunga uso sasa hiyo.
Na of course I can feel zile bunduki ambao walikuwa wameniwekea kichwani kwamba kaa kimya, usiseme chochote. Of course mimi nilikuwa na corporate kwamba nimejua kwamba hapa sasa hii kitu kimekuwa hatari sana. Walikuwa wanaongea lugha yao, ndio hapo ndio nimejaribu. Unajua mimi nimeishi Tanzania kwenye maeneo mengi, lakini nimegundua kwamba lugha ambayo walikuwa wanatumia ilikuwa sio lugha ya Kitanzania. Sasa kufika pale nyumbani nilikuwa nimepelekwa ndani ya chumba, na kwenye chumba kulikuwa na mattress fulani ambayo ni godoro, wamenitupa kwenye godoro. Walikuwa wamenifungua miguu kwa niweze kutembea. Baadaye wamenifunga na ndio mwanzo wa safari. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa nini walini fungia nini kunifumba macho for 9 days. Walikuwa wananiambia nile, lakini nilikuwa siwezi kula. Kwa nini? Kulikuwa na shock fulani ambayo nilikuwa nayo na nilikuwa siwezi kulala. Na asubuhi huwa walikuwa wananifungua mikono, walikuwa wananifunga hapa mbele, lakini usiku ndio kulikuwa na mtihani. Salim, walikuwa wananifunga mikono nyuma, na wakikufunga nyuma manake hauwezi kulala hivi. Kwa hivyo lazima ulale kulia au ulale kushoto, na kwa kuwa walikuwa wananifunga na kunikaza, basi ile blood circulation na blood flow ilikuwa napata tatizo. Ukilala tu dakika 5 dakika 6 unaona mkono umekuwa kufa ganzi. Pale mimi kazi ambayo nilikuwa nafanya ni ya kwanza, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu. Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba nitoke salama, lakini nilikuwa najaribu kuto kufikiria familia. Kwa nini? Kila nikifikiria watoto wangu naanza kulia. Kwa hivyo nimeona kwamba hii kitu itaniweka pabaya na kitanivuruga kisaikolojia.
Na ulidhani labda kwa sababu wewe ni mfanyabiashara na umeshawahi kufanya kuwa mwanasiasa, ulikuwa unahisi labda pengine ni wapinzani wako wa kibiashara au pengine ni mambo ya kisiasa? Ulikuwa unahisi nini?
Nchi yetu Tanzania hatujawahi kufika hapo, na ndio kuna ushindani kwenye biashara na kadhalika, lakini hatujafika huko.
Tizama mahali ulipotekwa ni Oysterbay, ni mahali unaweza kusema mahali salama, na mahali ulipoachiwa Gymkhana ni mahala salama. Umeshawahi kujiuliza hawa watu walikuwa wanajiamini kiasi gani?